Kuzini ninaikataa tangu sasa, haina nafasi kwa jina la Yesu. Popote atakaposimama na mwanamke, atakapomtamani mwanamke yoyote, ninaomba Mungu wakamuone kama mwanamke mwenzake. Ninafunga milango yote ya uzinzi katika nyumba yangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaamini Mungu utatenda. Ninaamini Mungu ni Mungu usiyeshindwa, ni katika Kristo Yesu. Amina.
Amen. Hey. Kwa hiyo sikujua kama utaomba upumbavu kama huu. Nilikuwa najua unaomba vitu vya maana. Unajua eh? Lakini eti unakaa chini unamwombea mme wako, yani kwamba atakapoonekana na yani akisimama na mwanamke mwingine amuone kama mwanamke mwingine. Yani mimi mme wako nionekane mwanamke mbele ya wanawake wengine. Kweli mke wangu umefika huko? Eh?
Mume wangu, sio kwamba nakuombea mabaya. Ninakuombea mema kabisa kwa sababu ninakupenda.
Kwa mimi nikiomba wewe uonekane mwanaume kwa wanaume wengine utafly. Kabisa unakaa kabisa, Baba Mtakatifu, naomba mume wangu aonekane akitongoza mwanamke, aonekane mwanamke mbele ya wanawake wengine. Kweli unaomba, unamwombea mume wako hivyo?
Hapana mume wangu, sio kwamba utabadilika jinsia, sina maana hiyo, ni maombi ya ulinzi tu.
Hey, sema tu ndio vile Mungu hawezi kufanya upumbavu. Yaani anibadilishe mimi wa kike.
Basi kama Mungu aishivyo atafanya.
Subutu. Yaani ndio itakuwa ya kwanza kwako. Yeah. Yaani ndio itakuwa mara ya kwanza kuona na mpa kwangu. Hakuna kitu kama hicho. Hebu ngoja mimi niondoke. Hai leo. Samahani dada. Unakaa sehemu gani?
Hapo nilipotoka.
Nyumba hiyo. Wow. Unaitwa nani?
Naitwa Safina.
Unaitwa Safina. I see, una jina zuri sana. Safina, samahani lakini kuna jambo langu ambalo kidogo nilitaka nikwambie. Na jambo lenyewe nilitaka nikwambie ni kwamba leo ndo nahisi nimepata ile nafasi ambayo nilikuwa nimepanga nikuelekeze. Sasa kama nimepata nafasi hii ni bora niitumie. Safina, ni kwamba leo nimeona tu niseme ukweli kwamba wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana.
Ha? Yaani wewe mwanamke unanipenda mimi mwanamke mwenzio? Hey, yes, kila mtu utaona filauni ndio hai. Wewe mwanamke unanipenda mimi?
Sikiza Safina, hebu acha masiala, sawa? Acha masiala. Acha masiala. Afu utani sio mzuri. Ni kwamba nachokizungumza ni kwamba yani mimi nakupenda wewe. Yani
No, nani naongea na wewe dada mwenzangu. Unanipendaje mimi?
mimi mdada mimi.
Naongea na wewe ndio.
Sikiliza, yani unajua wewe una masiala sana. Nilikuwa sijakujua kama una utani kama huu. Yaani unajua una utani sana mpaka unapitiliza. Yaani kukujua tu mara moja mpaka naona sasa tayari, yani tayari tushaanza kuzoeana. Yaani wewe unaonekana, sikiliza, ni kwamba
Dada, samani, siwezi kuwa na mapenzi ya jinsia moja, sawa? Au ndio mikosi ya asubuhi asubuhi jamani. Hata mbali hatujafika.
Safina, sikiliza, nisikilize sawa. Keep down. Sikiliza nikwambie kitu. Hebu naomba unielewe. Yaani toa hayo masiala yako. Hebu tuzungumze mimi na wewe kitu ambacho kinaeleweka, sawa? Mimi ni wa kiume.
Siwezi kuendelea kukaa hapa kupoteza muda na yeye mwanamke mwenzangu, sawa?
Safina, mimi.
Kwa hiyo mimi naondoka. Siwezi kuwa na mapenzi ya jinsia moja.
Dada. We dada. Safina. Mimi wa kike, mimi. Sasa mtu akikukataa si akwambie tu ukweli. Mpaka kaya anakwambia anakufananisha na wanawake kweli? Eti wewe mwanamke, mimi nilivyo hivi hivi hivi, mimi wa kike kweli? Sumbua. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Pamela.
Aisee Pamela, una jina zuri sana. Kitu ambacho nilitaka nikwambie Pamela ni kwamba kwanza samahani kwa kukuharibia safari zako. Lakini Pamela, Kitu ambacho nilitaka nikwambie ni kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana, na nikizungumzia wanawake wazuri ambao yani hakuna mwanaume anaweza akapita au ukapita mbele ya mwanaume asikutamani. So sasa wapo wanaume ambao wanatamani na wapo wanaume ambao wanapenda. Yaani mimi ni mwanaume ambaye huwa najua kupenda, huwaga sijui kutamani. Yaani huwaga nampenda mtu direct kama wewe nilivyokupenda. Kwa hiyo mimi nilitaka tu nikwambie kitu kimoja kwamba Pamela, mimi nimetokea sana kwa kukupenda yani wewe. Na kikubwa ambacho nitaka kukuambia ni kwamba nataka nikufanye uwe mke wangu kabisa. Kama vipi nikuchukue, nikutie ndani, uwe unanipikia pikia chakula nini? Si unajua? Ya, ni hivyo tu Pamela, wala sina makubwa zaidi ya hilo. Ya.
Ajabu.
Ya, lazima uone ajabu kwa sababu yani ni bahati kwanza kutongozwa na wanaume kama sisi, kwa sababu sisi ni wanaume fulani ambao yani mwanaume ukimwona mwanaume yeyote kavaa kaunda suti au kidogo hela zipo. Kwa hiyo kuhusu swala la hela, hilo ni swala ambalo uondoe shaka kabisa Pamela.
Mungu.
Ya.
Mbona umenipa adhabu kubwa sana hii?
Adhabu tena? Sio adhabu, bahati hiyo Pamela.
Bahati kutongozwa na mwanamke mwenzangu.
Mwanamke?
Wewe ni mwanamke.
Mimi mwanamke?
Ndio.
Kwani nyinyi leo mna nini leo?
Sio leo tuna nini? Nikuulize wewe dada una nini? Unakaa kabisa kweli na akili zako zote timamu, unakuja kumtongoza mwanamke mwenzio?
Kwani nyinyi mkoje leo? Au kuna watu wanavuta bangi huko mwanangu, milio mieshi mieshi ndio mnaivuta nyinyi?
Ndio umetoka huko kuvuta bangi wewe. Ndio maana umefikiria kama mimi, yani mwanamke mwenzio uje kumtongoza, si ndio?
Sikiliza Pamela.
Hata nchi zenyewe za jirani kweli kuna wanawake kama nyinyi.
Ngoja sasa. Mbona leo mna
Unakuja kumtongoza kweli mwanamke mwenzio?
Dada sikiliza, mimi sio mwanamke, mimi ni mwanaume. Yaani unashindwa kuona hata ndevu. What?
Ndevu ziko wapi wewe? Umejipaka lipstick kabisa wewe unasema una ndevu.
Hivi umechanganyikiwa?
Mimi nahisi nyie ndo nakwambia hivi, nahisi nyie ndo mnaosagana nyie.
Umechanganyikiwa?
Kweli kabisa umekaa na akili zako zote timamu, unakuja kumtongoza mwanamke mwenzio.
Wewe sikiliza dada. Kama unamkataa mwanaume, mkatae tu.
Sio namkataa mwanaume, sema kama namkataa mwanamke mwenzangu. Wewe ni mwanamke wewe.
Kama unamkataa, acha kukaa unamfananisha mwanamke. Kama umemkataa mkatae, acha kumfananisha mwanaume kama wewe bwana.
Nimekwambia sana hivi kweli kabisa. Nimekwambia yaani wewe ni mwanamke. Pinya dada mkoje nyie?
Acha wewe sikiza.
Kabisa ni unakaa unanisimamisha mimi kunitongoza wewe mwanamke mwenzangu.
Nisikilize. Kama unaamua kumkataa mtu mkatae. Acha kuanza kuvizingizia vya kuweka unamfananisha kama wewe.
Sio nakukataa. Hivi kweli kabisa wewe na akili zako kabisa timamu mwanamke.
Wewe dada vipi?
Unakuja kumtongoza mwanamke mwenzio.
Mtu anakutongoza unaanza kumwambia tena masuala gani? Masuala gani unakuwa unamwambia?
Wewe unajiona kweli wewe?
Najiona wewe unajiona kwani uone hata ndevu uone?
Wewe ni mwanamke wewe. Ndevu ziko wapi wewe?
Jinga nini?
Umejipaka kabisa na lipstick wewe. Mpumbavu nini mtoka huko wewe? Yaani wewe?
Sikiliza, kama unamkataa mkatae mtu, sio uanze kumfananisha fananisha vitu vya kipumbavu.
Wewe wapi wewe? Sasa kipumbavu nakushangaa na akili zako zote timamu unakuja kumtongoza mwanamke mwenzio.
Mimi unanifananisha?
Hebu uniache huko.
Dada vipi?
Nimechoka hapo unakuja kunisimamisha.
Sikiliza, kama unamkataa mtu mkatae tu, sio unaanza kumfananisha fananisha kama wewe. Pumbavu. Yaani mtu kabisa amekosa vitu vya kusema. Unafanya mwanamke, afu leo wapoja wa dada leo. Leo nimeamka na mkosi sana. Huyu mwanamke